As a young climate activist and environmentalist, I want to talk to you about the profound connection between climate change and children. The reality is, climate change is not a distant threat. It's happening right now, impacting our lives, and those will inherit the consequences of the actions taken today. We must act with urgency because every decision made today shapes the world we live in tomorrow. As the climate clock ticks down to 5 years, it's time for all of us, young and old, to unite and embrace the sustainable practices and to protect our planet's fragile ecosystem and also to demand change for those in power. Together, we can create a better world for ourselves and generations to come. Let's take action and be the driving force for climate justice and a greener, safer planet. Let Lake Victoria BreathAgain.
Mimi ni mwanaharakati wa mazingira. Unavyoona kikundi hiki ni vijana na pia wazazi ambao pia ni wanaharakati. Na tuko hapa katika CBD Kisumu County kuadhimisha sikukuu ya Climate Emergency Day. Tumeweza kutembea kutoka katika Ziwa Victoria, Dunga Beach, hadi hapa katika ukumbi wa CBD kufanya uadhimisho na pia kufanya ile sensitization. Hivi sasa unavyoona nimebeba climate clock kuashiria ile urgency ambayo tunahitaji katika kupunguza uchafuzi wa hali hewa na pia kupunguza ile uchafuzi wa mazingira.
Basically, the climate clock is a system designed by scientists and organizations worldwide to bring urgency, to bring awareness to the urgency of the climate crisis around the world. In Kisumu, we are having an activity at the lake trying to build and create awareness between the relationship between the climate change and the lake. And our campaign, Let Lake Victoria BreathAgain, is based on the three SDGs, SDG 13, 14, and 15, which is climate change, life above, life below water, and life on land. And it's meant to bring the world to that awareness that climate change is affecting different communities differently, and our unique value proposition is the lake. And today, the climate clock, which had proposed a timeline within which certain activities need to be taken to bring back the climate situation to the blue line, to the green line, noting that we are headed to a red line where we are in a climate crisis. If these steps are not taken within the next 5 years, we will be on a red line and we'll have to take even more drastic actions so that we can be able to maintain or limit global warming to 1.5 degrees, which is our goal of the Paris Agreement. And some of the actions that have been proposed by the climate clock developers include fossil finance, include ending fossil fuel proliferation. And for us, we are bringing in the protection of water bodies. And with that, we are focusing on the lake, which is a body that is visible both in Africa, around the world, and specifically in Kisumu, Nyanza, and in Kenya as a whole. We are a number of organizations which have come together to protest, to demand action by our governments. We are demanding the reinstatation of the ban on logging. We are demanding development of a policy on plastic pollution. We are demanding action now because we are limited. Tonight at 7 p.m., the climate clock will tick below 6 years for the first time. That means we'll only have 5 years left to take action. And if we don't do it within that period, then we'll be walking a red line. And coming back from that will be very hard. We have already witnessed the changes. We have already witnessed the impacts, flooding, droughts, heat waves all around the world. So we have to take action now, and we have to take action fast.
Hapa nchini tumeweza kupiga hatua kubwa. Kwa mfano katika kawi safi hivi majuzi imeweza kuonyesha takwimu zaidi ya 95, takwimu zaidi ya 95 inaashiria kuwa Kenya tunatumia kawi safi katika vyumba vyetu na pia katika viwanda. Lakini tunastahili pia kupiga hatua zaidi, kwa mfano kupunguza uchafuzi wa hali hewa. Na sisi kama wana mazingira pia na wanaharakati tunataka ile kawi chafu kupunguza zaidi, ile mafuta ya kisukesuke ambayo inachangia zaidi katika uchafuzi wa hali ya Kimazingira. Na pia mafuta ya kisukesuke, ule uchimbaji umeweza pia kuongeza uchafuzi zaidi na kuongeza nyuzi zaidi za joto nchini na duniani. Tunastahili kupunguza nyuzi za joto isipite zaidi ya nyuzi 1.5. Na hivi leo tunavyo climate clock, saa hii ya kiklimati inaenda kusoma tumebakisha miaka 5 ile ya haraka kupunguza uchafuzi wa mazingira na pia kupunguza zaidi ule uchafuzi kutokana na mafuta ya kisukesuke na pia ile uchafuzi unaotoka katika viwanda. Sisi pia kama wanaharakati wa Kisumu Environmental Champions pia tumeweza kuleta ule uhamasisho miongoni mwa wanajamii kuja na njia mbadala kama vile kupunguza kuja na njia mbadala yani ya eco innovation ambayo tunatumia water hyacinth kupitia mwanzilishaji wetu Ramina Pollet kuunda vile vifaa ambavyo ni environmental friendly, yani vinaweza kutumika zaidi na zaidi, kuonyesha kuwa sisi kama vijana tunaweza kuleta mbinu mbadala katika kupunguza plastiki na pia kuja na mbinu mbadala ambayo inaweza kupigiwa upato zaidi humu nchini na pia katika kimataifa na pia katika mataifa tofauti tofauti.
Kando na serikali.
Naam, mojawapo njia ni kuwa kufanya ile subsidy ya kawi safi, yani ya solar panel, miongoni mwa wale wanajamii ambao hawawezi kuwa na kawi safi. Manake tunajua mafuta ya koroboi yanaleta magonjwa zaidi. Sasa kama sisi kama wana mazingira tunaweza kufanya ule subsidy au kuwezesha wanajamii hawa kupata kawi hiyo kwa njia ya hali na hali nafuu. Pia katika majumba yetu tumeweza pia kuona kama unavyoona watoto hawa wameweza pia kuchangia pakubwa kuhamasisha wanajamii, wazazi wao na pia ile sanaa ya uchoraji ambayo tunapigia upato zaidi pia humu eneo la Kisumu. Na pia tumeweza pia kufanya ile uhamasisho pia kuokotaji wa taka katika vijijini vyetu, kuonyesha yani sisi kama vijana pia tunaweza kujitokeza zaidi kuja na njia mbadala, manake tuna ule anxiety ya kutunza mazingira na kujumuisha usafi na pia kufanya kuwa tuwe na resilient future.